Tujenge uchumi wa Watanzania. Wapo raia wa kigeni ambao wamegundua njia. Mkiwaambia lete kampuni ya mzawa, anamchukua dereva wake ndo anakuwa mwenye kampuni. Kwa anatumia utaratibu ambao ni wa kitapeli tu. Anakuwa huyo sio mmiliki, ametumia jina la Mtanzania. Kwa 100% ya manufaa ambayo tulisema yagawanywe kati ya mgeni na Mtanzania, anachukua yeye mwenyewe. Na akidai pakubwa huyo either ni driver ama mhudumu ama whatever, ndo inakuwa sababu ya kufukuzwa pale anakofanyia kazi. Anakosa na kazi, anakosa na manufaa, ameshampa faida. Kwa hiyo tunaweza tukawa tunahesabu makampuni ambayo yanashiriki kwenye mradi mkubwa, utaje wowote, tukijua tuna 30% inahusu wa Tanzania, kumbe ni faking tu, kila eneo ametafuta namna feki. Kwa hiyo mnyororo wote unakuta wameweka makampuni yao, lakini kwa nembo ya jina la Mtanzania. Sasa wale wote ambao wamedanganywa wakatumia faking za aina hiyo, hebu tupeni taarifa tuwalazimishe mnufaike na manufaa hayo ambayo nchi ilitakiwa inufaike na wananchi wake walitakiwa wanufaike. Hatuwezi tukaruhusu hizo janja janja hizo, yani watu wakawa wanatufanya sisi wote ni Mheshimiwa Waziri, lugha ya kidiplomasia wasitufanye sisi wote wanaweza wakafanya fanya njama njama za aina hiyo. Kwa hiyo pekueni, shirikisheni na wizara zingine ambazo zinahusika, pekueni. Hatuwezi tukatunga sheria nchi tumefikiri tukatunga sheria ya kulinda maslahi ya Watanzania and then watu watutapeli and then turuhusu utapeli uendelee kufanyika. Hiyo hatuwezi tukafanya hivyo. Kama tumesema ili kampuni iweze kunufaika na ABC, aidha katika kutekeleza mradi mkubwa, aidha katika kuwekeza, inatakiwa iwe na asilimia ya Mtanzania. Hili linatakiwa litekelezwe kwa uhalisia, sio kwa kuigiza. Sasa Watanzania ambao mlitoa tu majina yenu na hawa watu wameendelea kumiliki asilimia zote kampuni ya kigeni na hii iliyotarajiwa hiyo ya Kitanzania, tupeni taarifa hizo. Tupeni taarifa hizo. Hatujatunga sheria kwa ajili ya kuigiza. Tunataka tujenge uchumi wa Watanzania, tujenge makampuni ya Kitanzania. Hivyo hivyo tumeweka kwenye sheria pia hata kwenye ujenzi. Tumeweka mpaka kwenye ujenzi maeneo mengi tumeweka sheria hizo kwamba hata kampuni ya Kitanzania sasa inaweza ikapata mradi na yenyewe ikaweka subcontractor mgeni. Sasa tupekue maeneo hayo ambayo tumeweka sheria lakini watekelezaji wameenda kufeki sheria ambayo sisi tumeitunga katika hatua ya utekelezaji. Kwa unakuta tumesema utekelezaji kampuni ya kigeni ishirikiane na ya Kitanzania, wameenda kutumia majina tu maeneo mengine wameweka majina kampuni zote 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 zinakuwa za kigeni. Kwa hiyo mnyororo ule wote unaenda kwa wageni na manufaa yale yote yanaondoka, yanatoka nje ya nchi.
Hii mradi kwa mradi tuiangalie, na wale ambao wamedanganywa tupeni taarifa kwa siri, tupeni taarifa kwa siri. Kwa hili na lenyewe ni moja ya eneo ambalo twendeni tukaliangalie. Hatuwezi tukaruhusu, tumeweka kwenye sheria and then hawa watu mwisho wa siku wanatufanyia janja janja ili mnyororo wote wanufaike nao. Hii haiwezi kuwa sawa. Kwa hiyo Wizara ya Kazi, Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Viwanda na Biashara, Mipango na Uwekezaji, fuatilieni kimoja kimoja, sheria inasemaje na wao wamefanya kitu gani. Na kule tunakosajili hawa watu tusisajili kwa kutumia vyeti tu. Tuchunguze chunguze tujue hili likoje. Sasa mtu unaletewa kampuni yenye capacity yenye mtaji wa let's say 15 billion, alafu ukifuatilia huyo mtu ni mhudumu, huwa anaendeshaje hiyo kampuni yenye utajiri wa some 15 billion? Au ni driver anaendeshaje? Lazima tuwe na wivu na nchi yetu. Tunataka tujenge capacity ya makampuni ya Kitanzania. Tunawanyima wale ambao wako tayari. Tunawanyima wale ambao wako tayari kwa watu kwa wao wageni kuleta makampuni yao wenyewe. Tunayanyima fursa makampuni ya Kitanzania. Kwa hili liangaliwe. Tunataka kujenga. Hebu fikirieni, unajua wakati mwingine ukiwa kwenye eneo ya malipo unajifunza sana. Wakati mwingine usipokuwa eneo ya malipo moyo wako unakuwa na amani sana, huoni watu wanakuvuna kiasi gani. Fikirieni tangu tuanze kujenga kwenye barabara, tangu tuanze kujenga miradi ya maji, tangu tuanze kujenga miradi ya umeme, tangu tuanze kujenga, tajeni miradi yoyote. Hivi yangekuwa yanajenga makampuni ya Kitanzania leo, kila mwaka 75% ya budget inaenda kwenye masuala ya manunuzi, ujenzi. Yangekuwa yanajenga makampuni ya Kitanzania leo, tungekuwa na makampuni makubwa yenye nguvu mangapi? Haya mengine yanayokujaga yanatuzidi ule ugeni tu na Vingereza Ngereza hivi, lakini ukiangalia wako sawa na haya ya Kitanzania. Wengine wanakuja na briefcase tu, ndio wanakuja na briefcase tu. Tena briefcase lenyewe lina nyaraka na nyaraka na shati moja. Wanakuja kupatia ofisi serious hapa hapa kwetu. Situjenge za Kitanzania, zitaajiri vijana wetu na zitalipa kodi. So hili tulipeleke kwenye utekelezaji. Tulishatengeneza sheria, tupeleke kwenye, tusimamie kwenye utekelezaji wake. Tusimamie utekelezaji wake. Tusimamie utekelezaji wake. Hatuwezi tukawa na makampuni tumeweka kwenye sheria kwamba atapata na makampuni ya ndani and then wanatengeneza makampuni ya ndani feki. Kwa hiyo inakuwa ni makampuni yote ya nje. Hii haiwezi kuwa sahihi. Tuisimamie. Na kama kwenye sheria tulivyoweka ya makampuni ya Kitanzania inamaanisha geographically kama iko Tanzania inakuwa bado ina umiliki wageni. Angalieni kwenye sheria kama inatoa mwanya huo, tuibadilishe iwe na kampuni ya Watanzania, sio makampuni yaliyoko Tanzania, iwe na kampuni ya Mtanzania kwenye makandarasi na kwenye kila eneo. Tujenge capacity ya Watanzania. Hii imekuwa kiu ya Mheshimiwa Rais kuona makampuni ya Kitanzania yana take charge kwenye ujenzi wa nchi yetu. Na ndio maana kila wakati alikuwa akielekeza special fund kwenye malipo iende kwenye hayo makampuni ya Kitanzania ya ndani. Hatuwachukii wageni, lakini lazima tulinde watu wetu. Wanachaji mkataba kwa dola, wanachaji riba wakicheleweshewa kulipwa na serikali. Wakilipwa wao wanachelewesha miezi 6 kuwalipa wazawa. Kwa nini hili lisituume? Wao wakicheleweshewa wanaweka riba, kodi za walipa kodi wa Tanzania walipwe na riba. Wao wakiwacheleweshea wanajiamulia tu walipe lini, wanajiamulia tu kwamba walipe lini, na wao wakichelewesha hawana riba dhidi ya makandarasi wetu wazawa. Hii Watanzania sio mnyonge ndani ya nchi yako hivyo kwamba kwa sababu umepewa subcontract na huyo ni mgeni, unajiona kama vile unafanya kazi na unafanya kazi na kwa sababu hilo neno limeshakataa kutoka, ngoja niliache hivyo hivyo. Nataka kusema kila ukimwona kwa kuwa ni mgeni unaona uko na mkoloni. Hapana, uko ndani ya nchi yako na una merits za kupata hiyo kazi. Hawawezi wakaichaji serikali riba wakicheleweshewa. Wanalipwa na riba kwa sababu imecheleweshwa. Wewe pia Mtanzania umecheleweshewa miezi 6, haina riba. Na wengine kwa ajili ya kuwekaweka mariba wanalipwa kila certificate inalipwa kila inapofika mwisho wa mwezi. Alafu wao wanajipangia wawalipe lini subcontractors ambao ni Watanzania. Wengine wanafilisika kwa sababu ya kucheleweshewa malipo. Wengine wanaingia kwa hapa, assets zao zinaingia kwenye minada kwa sababu wamecheleweshewa malipo. Na kazi wamefanya, na kazi ndio wanaofanya literally. Ukienda site ndio unaowakuta. So hii kama kuna mwanya kwenye sheria unaoendelea kutoa room ya aina hiyo iangaliwe. Kama main contract ina mambo ya riba, ina mambo ya namna gani, hiyo iende kwamba huyu akilipwa riba anatakiwa walipe riba na wale wa Tanzania aliowacheleweshea. Mwagaidi watu wafanye hivyo, na wale wanaotoa hizo kazi wapeni wa Tanzania. Sheria sasa imesharuhusu, wapeni wa Tanzania na wenyewe ndo wawape kazi hao wengine. Yeah. Watu wetu walioko huko kwenye manunuzi, Mheshimiwa Waziri, watu wetu walioko kwenye manunuzi kule, wao wameaminiwa, wanafika ngazi za juu kabisa serikalini, na wamesoma pamoja na wale mainjinia walioko sekta binafsi. Wao wameaminiwa, lakini wao hawawaamini wenzao walioko sekta binafsi, na madarasani walikuwa pamoja. Kweli tangu mwaka 61 mpaka leo hatuna wahandisi wanaoweza kusimamia taasisi likajenga likafanya ujenzi. So nilikuwa nasisitiza hili kwenye upande wa uwekezaji na upande wa maeneo ambayo yanahusisha kazi zinazotolewa kwa msingi wa mgeni awe na mzawa na makampuni ya ndani. Twendeni tusimamie iwe halisia. Ninazo taarifa baadhi ya maeneo ambako watu wana feki makampuni ni ya kwao wao wenyewe, wageni wanalifeki kwa kutafuta mtu mmoja, anaweza akawa dereva, anaweza akawa mhudumu, anaweza akawa mtu tu ambaye hata hahusiki na hiyo, ametumia utambulisho huo, then mnyororo wote wa mapato yanarudi kule kule kwa wageni. Nchi hainufaiki na Watanzania wanufaiki. Hili tuliangalie, shirikisheni na hizo wizara zingine nilizosema.
Uwekezaji pamoja na Viwanda na Biashara.